Refresh.
Sawa, unajua bana, tumeshaona makundi mengi, kuna ya gospel, kuna mziki huu wa kawaida, na imekuwa kuna mengine ambayo sisi tumetokea kuyapenda, lakini inafika kipindi hatuyaoni tena. Nyie kwenu Zabron Singers, ni vitu gani ambavyo mnazingatia? Unajua nini, sisi mbali na kwamba sisi ni kundi, lakini sisi ni ndugu, ni familia, ili kwamba kuwepo na mizizi imara kwamba leo hii Zabron tusije tukakuta kwamba huyu anaimba peke yake, yule anaimba peke yake. Ni misingi gani ambayo huwaga mnaizingatia mpaka leo kundi linaendelea kuwepo?
Labda naweza nikataja, alafu kwa sababu wengine pia wapo, ningewaomba kama kuna mtu ana point kwa ufupi. Kama huwezi kuongea kwa ufupi hautachangia. Cha kwanza, sisi tunazingatia sana kukumbushana kule tulikotoka. Hii inatufanya tuamini ya kwamba Mungu katusaidia kufikia mahali hapa, kwa hiyo tuna kila sababu ya kushikamana ili tuifanye kazi yake.
Kweli.
Kwa sababu tumetokea katika hali ya chini, sisi tumeanza kwa kuchangisha, unachapisha zile karatasi, unapita dukani kwa mtu anakuwekea 1000, 5000, elfu ngapi ili tupate pesa kwenda studio kurekodi, lakini leo Mungu katuweka hapa. So ukikumbuka ulikotoka hutawahi kuleta michezo hapo katikati ya safari.
Kweli. Kweli.
Lakini kitu kingine tunawashauri, kama huyu dada yetu mkubwa, huyu ndo first born wa Zablon, huwa ni mshauri wa kwaya.
Okay.
Mimi ni mtoto wa 7 kwa mzee Zablon, huyu ni mtoto wa 6 kwa mzee Zablon. Lakini tunafanya kazi kama familia, lakini tumetengeneza misingi ya kundi kwamba kuna viongozi. Huyu ni dada yangu, lakini mimi ni mwalimu wake. Kwa hiyo mimi nikizungumza kama mwalimu hana udada kabisa hata kidogo. Yaani ule udada tunautoa tunauweka pembeni. Huyu ni mtoto kwetu, ni mtoto wake na huyu hapa dada yetu. Lakini tunapozungumza, huyu ni mwenyekiti wa kwaya. Anapozungumza kama mwenyekiti, mimi mwalimu ninauvua ualimu wangu namsikiliza kama mwenyekiti wa kwaya. Sasa hii inamaanisha nini? Kwa jaribu kutengeneza ile picha ya kwamba maanake tuna uongozi ambao pia unatusaidia kwamba viongozi wanaposimama kuongea hatubebani tena kama familia. Tunawaheshimu kama viongozi ili kusudi kundi lisonge. Tunapata ushauri kwa wachungaji pia, viongozi na wazee wakubwa wa kwenye ukoo wetu. Vitu vingine kama kuna mtu sasa mwenyekiti ana cha kusema.
Eh?
Kwa ufupi.
Jambo jingine ambalo tunalolizingatia, kuna familia, lakini pia kuna Zablon. Sasa tunatofautisha baina ya familia na Zablon. Wakati wa Zablon Singers ni wa Zablon Singers. Tunamaanisha ya kwamba haijalishi mimi ni mjukuu wa mzee Zablon, lakini nikisimama kwa niaba ya Zablon, hiyo lazima kila mmoja ashughulike na issue hiyo ya nini? Ya Zablon. Inamaanisha kwamba kuna muda tunakuwa familia, kuna muda tunakuwa Zablon Singers. Kwa hiyo tukiwa Zablon Singers, anayeangaliwa ni kiongozi wa juu, anayefuata, anayefuata mpaka kiongozi wa mwisho hadi yule wa chini. Na kwa namna hiyo tuna tofauti baina ya familia na Zablon Singers. Na hiyo inatufanya tuweze kufikia level fulani na hatua fulani ili kuweza kufanya kazi hii ya Mungu.
Okay, that's nice. Jamani, mmeshasikia, unajua kuna namna ambayo watu wengi wanafikiria na watu wengi unajua wanapenda sana makundi kwa sababu mwisho wa siku yanafanya poa. So kuna mtu mwingine anasema okay, sasa hawa sisi tunawapenda alafu tusije tukaja kuangalia miaka miwili mitatu inakuja tena hakuna Zabrons. Mashabiki lazima wanakuwa wanajisikia vibaya, wanaumia. Lakini najua kwenye hili swali lingine nataka kuuliza ambalo tunaenda kumalizia, kuna ukakasi, maana mnasemaga kwenye mambo ya pesa huaga hampendi kuyaweka huko. Mkono wa Bwana ni moja kati ya ngoma ambayo kwenye muziki wa kidunia tunasema ngoma, lakini kwenye huu gospel tunasema kati ya gospel nzuri sana ambayo sisi tunaipenda.
Ya, ni sawa, inaeleweka.
Tunaipenda sana. Sasa hampendagi kusemaga hizo pesa, lakini at least tunataka kujua imeenda, watu wameisikia, wameipenda na imefanya vizuri ma YouTube na streams tofauti tofauti. Iliingiza shilingi ngapi?
Pesa nyingi. Lakini japokuwa unajua kadri miaka inavyoenda hivyo ndo tulikuwa tunachanuka. Mwanzoni tunaanza kazi, hela zilikuwa zinaibiwa. Mara ya kwanza sisi tunajiona YouTube tukashangilia, jamani wametuona watu huko YouTube, kumbe kuna mtu mwisho wa mwezi anaweka mkono hivi.
Okay.
Of course tunaweza tukasema kwa ufupi hivi, sisi tulivyoanza tulianza kwa kusaidiwa.
Lakini leo hii ukiona tumevaa vizuri, tumeshoot video kali, tumerekodi audio ambayo labda ina ubora, au tumefanya jambo kwenye team, yani hivyo vitu vinatokana na mapato ya mkono wa Bwana, kwa sababu mkono wa Bwana ndo icon ya kundi la Zabron Singers. Mostly mapato mengi, vyanzo vingi vya pesa huwa vinatokana na mkono wa Bwana. Hata mwaliko wa Mheshimiwa Rais William Ruto kule Kenya alisema mimi nataka tu ule wimbo wa mkono wa Bwana ndo mje muimbe hapo mbele nikiapishwa.
Okay.
Unaona, lakini tofauti na hilo, sisi kama Zabron Singers wakati mwingine ni vizuri kusema vitu ambavyo vinaweza vikawatia moyo watu wengine. Tumenunua basi la kwetu, hatukununuliwa na mtu.
Hongereni sana.
Unaona? Lakini hii yote inatokana na mafanikio ambayo tumeyapata kupitia kazi zetu na mkono wa Bwana.